Chuki, matusi na kejeli ambazo Ebitoke amekuwa akikutana nazo huko social media, inawezekana ameshindwa kuvumilia. Utafahamu amekuwa akimkejeli sana, na hii imekuja tu baada ya kuingia kwenye mahusiano na Yusuf Mlela. Wengi wamekuwa wakimtukana na kumzungumzia kwa namna ya tofauti, na wengine wamekuwa wakimposti mpaka kwenye peji zao na kumwandikia maneno mabaya. Sasa inaonekana Ebitoke ni miongoni mwa watu ambao pengine hawawezi kuvumilia hii pressure ya social media, kwa maana kwamba kutukanwa, kukejeliwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika, nawaza tu siku nikifa watu ndo watanipenda, hebu nipendeni kabla sijafa, maana kifo hakiko mbali. Sasa baada ya kuposti hivyo, Yusuf Mlela naye akaja comment hapa akasema I love you inatosha. Na Ebitoke naye akamjibu thanks my love. Sasa baada ya kuandika hivi, watu wengi wamekuja hapa kumuonya na kumtaka kwamba afute posti hii, kwa sababu kuandika vitu kama hivi ni kama kujitabiria mabaya, tena unazungumza masuala ya vifo, au sio? Naweza kuelewa kwamba inawezekana anaumia sana Ebitoke, na ndio maana kuna muda anashindwa kuvumilia, kwa sababu kwenye hii posti ikaweka mpaka emoji za kulia, inaonyesha pengine kwa kiasi gani anaumia sana. Na comment ya Yusuf Mlela alivyoandika kwamba I love you inatosha, kwa maana kwamba nakupenda mimi inatosha, hii inamaanisha kwamba hata wao wenyewe wanakaa wanazungumza sana kuhusiana na hii chuki ambayo amekuwa anakutana nayo huku social media. Of course ukijaribu kuvaa viatu vyake unaweza ukaelewa kwamba sio jambo rahisi kuweza kuhimili mashambulizi ya page kubwa kabisa na watu ambao wanakufuata mpaka kwenye page yako kukutukana na kukukejeli, na wengine wanakufananisha mpaka na vitu vya ajabu. Kwa mtu ambaye mwenye moyo dhaifu huwezi ukavumilia vitu kama hivi. Nakumbuka hata Vanessa Mdee ambaye yeye alikiri wazi wazi kwamba hawezi kabisa hizi pressure za social media kwa sababu moyo wake ni mdhaifu sana. Na kipindi kile watu wanamtukana sana, kipindi ambacho Jux ameingia kwenye mahusiano mapya, aliweza mwenyewe kuongea kwenye moja ya interviews kwamba hawezi yale mambo kuvumilia, anakuwa anaumia na kuna muda anajifungia mpaka analia, unaelewa eh? Sasa inawezekana Ebitoke naye ni mtu wa aina hiyo, na ndio maana vitu kama hivi hawezi kuvumilia, kwa sababu watu wamekuwa wakimzungumza vibaya sana, hawayaoni mazuri yake, lakini kila siku wanamzungumza kwa namna moja ya ubaya, na sometimes wengine wanakosea sana mpaka kukosea uumbaji wa Mungu. Unaelewa tena, kumfananisha binadamu na kiumbe fulani ama mdudu fulani ni jambo ambalo sio sawa kabisa, ni vitu ambavyo pengine Ebitoke anashindwa kabisa kuvihimili. Of course ukijaribu kuvaa viatu vyake unaweza kupata picha kwa hali ambayo anaipitia ni hali ngumu sana, na ndio maana kuweza kujitoa muhanga kuandika ujumbe kama huu kwamba kifo hakiko mbali, unaweza kuona pengine ni mtu ambaye amefika sehemu amekata tamaa kutokana na matusi haya ambayo yanatukana huku social media. Sasa posti hii imekuwa na reaction kubwa sana ukizingatia uzito wa alichokiandika, na yeye mwenyewe vile vile ana followers zaidi ya milioni 2. Kwa hivyo kuandika mambo mazito kama haya lazima kutoka kuna reaction kubwa sana. Sasa comments nyingi kwenye posti hii, wengi kwanza wamemuonya, lakini wengine wameendeleza kejeli vile vile bila kuzingatia kile ambacho Ebitoke amekiandika hapa. Kwa mfano huyu ameweza kuweka comment akaandika, kukupenda tunakupenda, ila ndo hivyo, midomo ya watu hainaga break, maisha ya Insta yazoe. Of course ni kitu ambacho Ebitoke anataka kukifahamu hiki, kwamba maisha ya Instagram siku zote watu huwezi kucontrol akili zao. Haya, huyu mwingine akasema no, we love you now dear and forever my baby. Huyu akasema hivi, unachokiandika sio sawa kabisa na kushauri ufute mapema kwa sababu huku ni kujitabiria mabaya. Haya, huyu mwingine akacomment akasema tunakupenda jamani, lakini usizingatie sana kila kitu ambacho unazungumziwa huku Instagram. Haya, mwingine akasema nakupenda Ebitoke, lakini kwa nini ufikie hatua ya kuweza kuandika ujumbe mzito kama huo? Inawezekana kweli unaumia, lakini pole. Kwa hivyo asilimia kubwa ya watu humu, wengine wameendeleza kejeli kama nilivyozungumza, lakini wengine wameenda kuguswa na kitu ambacho amekiandika hapa Ebitoke. Of course ujumbe kama huu sio ujumbe wa kuchukulia poa poa, ni ujumbe ambao inaonekana Ebitoke ameandika kwa sababu anaumia sana moyoni mwake. Lakini binafsi sifikiri kama hiki ni kitu sahihi kuweza kuandika kwenye akaunti yako ya Instagram, ukizingatia kuna wengi ambao waliandika hivi na kweli yakawapata mabaya. Lakini mimi nadhani ukiona vitu kama hivi pengine imeshakuwa tabu, watu hawapendi, ni kuacha tu kushare haya maisha ambayo yanawakera watu huko Instagram, kwa maana ya kwamba mahusiano pengine angeamua kuyaweka private. Kama kuna posti ambayo tulizungumza hapa, aliposti mwenyewe siku kadhaa zimepita kwamba ana plani kuacha kumshare Yusuf Mlela ama kumzungumzia sana kwenye peji yake. Nadhani hiyo ilikuwa ni njia sahihi sana ili kuepukana na haya matusi na kejeli ambazo amekuwa akiletewa huku Instagram, kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukazicontrol akili za watu. Nakumbuka hata Selena Gomez naye aliamua kuquit ama kuondoka Instagram kwa muda na akaacha kwa sababu kubwa alikuwa naye anatukana ama kukejeliwa hivi hivi kama anavyofanyiwa Ebitoke.
Lakini sio kwa kuandika jumbe nzito kama hizi, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.